إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها عباد الله، أوصي نفسي وأوصيكم بتقوى الله عز وجل، إنه ولقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: إن للمتقين مفازا. عباد الله، يقول حق الله تبارك وتعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك دين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. Waja wa Allah, baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka sala na salam zimfikie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kadhalika na ali zake na sahaba zake na wale wote watakaofuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yusia nafsi yangu kadhalika na kuhusieni lazima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watafaulu wale ambao watakaojipamba na sifa ya uchamungu kwa kutekeleza maamrisho ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kayaamrisha, kadhalika vile vile na kujiepusha na makatazo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kayakataza. Qul Allah tabaraka wa ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza, wale wenye kujipamba na sifa ya uchamungu hao wanastahili kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukiingia katika pepo za Allah subhanahu wa ta'ala na kuepushwa na moto wa jahannam. Ibadallah, waja wa Allah, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, kwa hakika idadi ya miezi kwa Allah subhanahu wa ta'ala iko miezi 12. Yauma khalaqa as-samaa fi kitabillah yauma khalaqa as-samawati wal ard, tangu alivyoumba mbingu na ardhi, katika miezi hiyo minha arba'atun hurumun, katika miezi hiyo minne ni miezi mitukufu. Qala Allah azza wa jalla, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, fala tadhlimu fihinna anfusakum, katika miezi hiyo msidhulumu nafsi zenu, angalieni msidhulumu nafsi zenu. Waqatilul mushrikina kafa kama yuqatilunakum kafa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Fahadhihi al-ashhur al-hurum, basi miezi hii iliyokuwa mitukufu hiya Dhulqa'da, ni mwezi wa Dhulqa'da, wa Dhulhijja, na mwezi wa Dhulhijja, wa shahrullahi al-Muharram, na mwezi mtukufu wa Muharram, wa Rajab, na Rajab ambayo iko baina ya Shaaban kadhalika vile vile na Jumada. Ndugu zangu katika imani, kama ilivyosihi kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ndio miezi mitukufu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoelezea kama ilivyosimuliwa kutoka Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Na sisi tukiwa katika mwezi miongoni mwa miezi iliyokuwa mitukufu ambayo ni mwezi wa Dhulqa'da, mwezi katika miezi mitukufu, kitu gani ni wajibu kwa Waislamu kukifanya? Tutaangalia irshadi ambazo ahlul ilmi, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala kataka tuikifanya katika hii miezi mitukufu. Walladhi yanbaghi alaina, jambo lilokuwa la wajibu kwetu sisi.
Wa nahnu, na sisi tukiwa, naishu fi hadhihi al-ashhur al-hurum, tukiwa tunaishi katika hii miezi mitukufu, allati, miezi ambayo azamaha Allah tabaraka wa taala, ameiadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala, fi kitabihi, katika kitabu chake. Wajibu kwetu sisi an nu'azzima ma 'azzama Allah, ni kuiadhimisha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kayaadhimisha, kwa kuyafanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kayaamrisha, kadhalika vile vile na kujiepusha na makatazo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kayakataza. Akasema ahlul ilmi, fa inna ta'dhimaha, kwa hakika kuadhimisha kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala kakiadhimisha, ibadatun qalbiyya, ni ibada ya kimoyo, ni ibada ya kiroho, wa min ajalli alibadat, bali inahesabika ya kwamba kuadhimisha yale mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kayaadhimisha ni katika ibada zilizokuwa kubwa, bali ni sababu ya kupata uchamungu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu haqqullahi tabaraka wa ta'ala, dhalika waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Hivyo hivyo yule ambaye, wale ambao watakaokuwa wanaadhimisha alama za Allah subhanahu wa ta'ala, watakapokuwa wale ambao wanaadhimisha mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kayaadhimisha, basi watambue kufanya hivyo ni katika uchamungu wa moyo. Kwa tunaona ya kwamba kuadhimisha kile ambacho Allah subhana kakiadhimisha, basi ni sababu au ni sababu ya kuonekana ni uchamungu wa moyo wa mtu. Fa irshadul ilahi, muongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala, fi hadhihi alaya, katika aya hii aliposema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Katika miezi hii inabidi tufanye kitu gani? Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Katika miezi hii minne ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kaielezea, haifai kwa wanadamu kuzidhulumu nafsi zao. Yakulu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah tabaraka wa taala, anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, mmoja katika wanazuoni wakubwa wa Kiislamu, anasema ya kwamba kullu ma naha Allahu anhu, kila ambacho Allah subhana kakikataza, raji'un ila dhulmi, kinarejea katika dhulma. Kila ambacho Allah subhanahu wa ta'ala akasema jambo hili ni haram, mtu akakifanya atambue ya kwamba wakati huo atakuwa anafanya dhulma. Waqad qila, na imesemekana ya kwamba maanahu, maana ya dhulma bi ay ni wad'u shay fi ghairi mahallihi, ni kuweka kitu pasina mahara pake. Yule ambaye atakaweka kitu sehemu ambayo hakutakiwa kuweka, basi sehemu hiyo atambue ya kwamba atakuwa amefanya dhulma. Lakini kadhalika vile vile wakasema maana ya dhulma an yubkhasa almuhsin shay'an min hasanatihi, ni kudhulumiwa yule ambaye anayefanya wema asipewe ule wema wake. Yule ambaye anayefanya wema kuto kumpa wema wake anaostahiki, basi jambo hilo ni dhulma. Au kumbebesha mizigo ambayo hakuifanya, kama vile kumzingishia na kumtupia maneno yaliyokuwa ya urongo, basi atambue anayefanya hivyo, atambue ya kwamba anakuwa anamdhulumu. Hiyo ndio maana ya dhulma. Adh-dhulmu ibadallah, dhulma waja wa Allah, dhanbun adhimun, ni dhambi iliyokuwa kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ithmun marta'uhu wa khimun, na dhulma laiti ingekuwa ni malisho, yangekuwa ni malisho yalikuwa ni mabaya. Wa huwa sababu kulli sharrin, dhulma ni sababu ya kila shari, wa fasadin, na uharibifu katika ardhi hii. Fahiya manba'ur radhail, dhulma ndiyo chanzo cha machafuko. Dhulma min asbabil mubiqati, ni katika sababu za kuangamia mujtamaa. Wa masdaru shururi, dhulma ndiyo chanzo cha shari, wal afati, na maafa mbalimbali. Wa sababu fi halaki almujtamaa, na ndiyo sababu ya kuangamia mujtamaa. Adh-dhulma, adh-dhulma, tujiepushe na dhulma. Hakika dhulma kama walivyoelezea ahlul ilm kupitia ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama, marta'uhu wa khimun, malisho yake ni mabaya, lakini kadhalika ni ithmun adhimun, ni madhambi makubwa, lakini ni sababu ya kuangamia mujtamaa. Walaqad naha Allahu an Allah subhanahu wa ta'ala naha an nafsihi dhulma. Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe katika nafsi yake akaharamisha dhulma. Faqala haqqullahi tabaraka wa ta'ala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala yadhlimu rabbuka ahada, na Allah subhanahu hadhulum mtu yoyote, hadhulum mtu wa aina yoyote.
Wanasema watu wa lugha ya kwamba nakira ikija baada ya nafyu inafidisha umumu, na hapo ukiangalia nakira imekuja baada ya nafyu inafidisha umumu. Allah subhanahu wa ta'ala hadhulum kiumbe cha aina yoyote. Qala al-Imam Sa'di rahimahullah tabaraka wa ta'ala, wan nakiratu fi siyaqi an-nafi tu'ta al-umuma fi siyaqi an-nahi. Kadhalika vile vile katika ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama zilizokuja kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hadhulumu yoyote, wala Allah subhanahu wa ta'ala hahitaji dhulma katika nafsi yake, ni yale ambayo yalipokewa na Imam al-Bukhari rahimahullahu tabaraka wa ta'ala kutoka kwa hadithi Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, hadithi ambayo inaitwa hadithi al-Qudusi, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, kwa hakika mimi nimeharamisha katika nafsi yangu dhulma, waja'altuhu bainakum muharrama, na nikajalia nikaifanya hiyo dhulma katika nafsi zenu, baina yenu kwa baina yenu ni haramun, fala tadhalamu. Allah subhanahu wa ta'ala akaamrisha fala tadhalamu, msidhulumiane. Haifai muislamu kwa muislamu kudhulumiana, muislamu kwa mtu wa kawaida kumdhulumu mtu mwingine, haifai jambo hilo. Allah subhanahu wa ta'ala ameliharamisha. Lakini kadhalika vile vile Mtume wake sallallahu alaihi wasallam akaelezea kwamba jambo la dhulma ni jambo baya kama ilivyokuja katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kadhalika vile vile dhulma ni sababu ya kutoweka amani katika mujtamaa, ni sababu ya kutoweka amani mbele, kutokupata amani mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, wale ambao walimwamini Allah subhanahu wa ta'ala, walam yalbisu imanahum bidhulmin, na hawakuzichanganya imani zao pamoja na dhulma, wakawa sio wenye kudhulumu watu, wakawa hawadhulumu nafsi zao, wakawa hawamdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaika lahumul amn, hao watapata amani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuingia katika pepo za Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika vile vile na kuepushwa na moto wa jahannam. Ibadallah, bal Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha bil adli, ameamrisha kufanya uadilifu hata ma'al adai, hata kama mtu atakapokuwa ni adui, basi wakati inapotakiwa kumfanyia uadilifu yapaswa mtu amfanyie uadilifu. Qala Allahu azza wa jalla, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kunu qawamina lillahi shuhada, kuweni mmesimama madhubuti kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala wakati mnatoa ushahidi. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, na wala kusipelekeeni makosa baadhi ya watu ikawa ni sababu ya kutokufanya uadilifu. Uadilifu hata kama mtu atakapokuwa ni mgomvi wako, madhali wakati huo inahitajia kusema ukweli, basi inapaswa kumtetea hata kama itakuwa ni adui yako, kama alivyoelezea Allah subhanahu wa ta'ala. Qulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, ayuha an-nasu ibadallah, inna min anwa'i dhulmi alladhi la yatrukuhu Allah tabaraka wa ta'ala huwa dhulmu al-'abdi lighayrihi min al-khalqi, fahadha la budda fihi min akhdhi al-haqqi lilmadhlumi, kama qala Allah jalla wa ala fi hadithi al-ilahi wa izzati la ansurannaka walau ba'da hini. Baada kumhimidi Allah subhanahu na kusaka sana salamu zifikie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kadhalika na ali zake na sahaba zake na wale wote watakaojipamba na sifa watakaomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na usia nafsi yangu kadhalika na kuhusieni kujipamba na sifa njema iliyokuwa ya uchamungu, sifa ambayo itakuwa ni sababu ya kuokoka mja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tutambue enyi waja wa Allah, inna min anwa'i dhulmi alladhi la yatrukuhu Allah subhanahu, kwa hakika miongoni mwa dhulma ambazo Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuziacha bure bure, akaziacha zikapita bure bure, huwa dhulmu al-abdi lighairihi min al-khalq, Ni mtu kumdhulumu mtu mwingine katika viumbe. Fahadha la budda fihi min al-akhdhi, jambo hili ni lazima Allah subhanahu wa ta'ala alifuatilie, ni lazima Allah subhanahu wa ta'ala amrudishie haki yake yule aliyedhulumiwa, kama qala Allah azza wa jalla, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala fi hadithi al-ilahi wa izzati, Allah subhanahu anaapa na utukufu wake, la ansurannaka walau ba'da hini, Allah anaapa ya kwamba nitakunusuru wewe uliodhulumiwa hata kama ni kwa baada ya muda. Kwa hiyo yule ambaye mwenye kudhulumu mtu mwingine atambue ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, yule ambaye aliyedhulumiwa, Allah subhanahu hawezi kumwacha bure bure, ni lazima atamnusuru, ni lazima atamrudishia haki yake, hata kama itakuwa sudian, hata kama itakuwa ni mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fattaqu dhulma ayuha ibadallah, jiepusheni na dhulma enyi waja wa Allah. Fahuququn nasi, haki za watu, mabnahu, mabina yake, majengo yake, ala adain, yamejengewa katika kutekelezwa, la mahalla laha min al-itrak, hayana nafasi ya kuachwa. Qala ashabu nuhat, wakasema watu wa nahau, adh-dhulmu, dhulma, mabnahu, majengeo yake, au mabniyun, dhulma, neno dhulma limejengewa ala adami tarki, limejengewa katika kuto kuacha ile haki yake. Atakayedhulumu ni lazima Allah subhanahu wa ta'ala yule aliyemdhulumu siku ya kiyama amrudishie haki yake. Tutaona namna atakavyorudishiwa haki yake. Fadhulmu haifai, dhulma haifai, kuwa dhulumu watoto, bitafriqi bainahum, kwa kuwafarikisha, watamyizi fil atiya, na kuwatofautisha katika kuwapa. Mtoto huyu ukaona mpa hiki kilichokuwa kizuri zaidi, mwingine ukaacha kumpa kilichokuwa kizuri zaidi, utambue ya kwamba unafanya dhulma mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Au ukawa unampenda zaidi fulani na ukaonyesha mapenzi yako ukaacha watoto wako wengine, au kudhihirisha kwa watu fulani mapenzi lakini wengine ukaacha kudhihirisha moja kwa moja, itambulike ya kwamba jambo hili ni katika dhulma. Au ukaheshimu baadhi ya watu fulani katika wale wanaokushinda, ukadhihirisha yale mapenzi, ikapelekea hatua ya kwamba mpaka wengine wakadharaulika, basi itambulike ya kwamba unakuwa unafanya dhulma. Au taksirin, au kufupisha fi tarbiyati, au ukafupisha ukadogeka ukadogesha katika kulea watoto zako. Watoto fulani labda wenye wake wawili, akawa watoto wa mdogo akawa anapendelewa sana kuliko watoto wa mkubwa. Kama ana wake wawili, basi mke mdogo akawa anapendelewa zaidi kuliko mke mkubwa. Atambulike ya kwamba mtu huyu anafanya dhulma mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala atamuuliza siku ya kiyama. Qul Allahu tabaraka wa ta'ala ittaqullah, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, wa'dilu baina auladikum, na mfanye uadilifu baina ya watoto wenu. Wa minadh-dhulmi kadhalik, na katika dhulma ambazo zimeenea katika mujitamaa watu ni adamu muasharati zawjiyya bil ma'ruf, ni wanamume kuto kuishi na wake zao kwa hali iliyokuwa nzuri, wanamume kuto kuishi na wake zao katika hali iliyokuwa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaifundisha. Kajikuta mwanamume ana hali nzuri, ile haki ya msingi ambayo inapaswa muhudumie mke wake akawa hapati, kwa kuacha nyumbani kipato kilichokuwa kidogo ambacho hakitoshelezi familia, lakini akifika huko nje akawa ni mwenye kula anachokitaka yeye, lakini nyumbani huko ameacha chakula ambacho hakiwatoshi katika familia. Mtu huyo atambue ya kwamba anafanya dhulma. Au ikawa mkewe anamvisha mavazi ambayo ni ya bei rahisi zaidi, lakini yeye akawa anavaa mavazi ya thamani, atambulike mtu huyu anafanya dhulma kwa wake zake. Inapaswa kufanya uadilifu kwa kila mmoja, hasatan katika ahali zako na watoto zako, kadhalika vile vile na aba wa mababa na mamama. Ni lazima kufanya uadilifu kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kadhalika dhulma zimeenea hata kwa wafanyakazi. Watu wakawa wanawadhulumu wafanyakazi zao, ima kwa kuwadharau au kwa maneno ya kejeli au kwa kuwapa kazi ambazo hawaziwezi. Kama ni mfanyakazi wa ndani akapewa kazi ambazo yeye mwenyewe zinamchosha zaidi, haziwezi, akajikuta mpaka kazi ile inamshinda. Atambue mtu huyu anafanya mambo haya, atambue ya kwamba anafanya dhulma, anamdhulumu huyu mfanyakazi. Au ikawa ya kwamba kijana yule akawa anatekeleza haki zake, lakini mwisho wa mshahara akawa hatoi mshahara katika nyakati zake, akawa mfanyakazi yule hapewi ujira wake katika muda stahiki. Mtu huyu atambue ya kwamba anafanya dhulma. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, a'tul ajira ajrahu qabla an yajifa arqa, mpeni yule mwajiriwa ujira wake kabla jasho yake haijakauka. Hii ndio irshadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Haya ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo hili likapelekea kwa wale waliokuwa wafanya kazi kufanya dhulma, kuwa wanakhiana kwa mabosi zao, lakini kujikuta sababu imetengenezwa na mabosi zao wale waliowaajiri. Kijana akawa hatekelezi haki ile haki aliyopangiwa kwa ufanisi. Kwa nini? Kwa sababu amepangiwa kazi ambazo haziwezi, au ikawa bosi ya kwamba anamcheleweshea mshahara wake. Lakini kadhalika vile vile kwa wafanyakazi, ikiwa sababu ya bosi kutokufanyia uadilifu, na wewe si ni sababu ya kutokufanyia uadilifu, bosi wako ataulizwa, lakini kadhalika vile vile na wewe itakuwa ni sababu ya kuulizwa kutokufanya uadilifu. Kwa kila mmoja inapaswa afanye uadilifu, hasa katika hii miezi. Na kwa nini tumehusisha miezi hii? Je, katika miezi mingine mtu akifanya dhulma, akidhulumu nafsi yake au akamdhulumu mtu mwingine au akadhulumu haki katika haki za Allah, hapati madhambi? La, wanasema ahlul ilmi rahimahumullah tabaraka wa taala ya kwamba miezi hii imehusishwa ya kwamba haifai kudhulumu mtu yoyote, haifai kujidhulumu mwenyewe, haifai kumdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu atakayedhulumu nafsi yake au akafanya moja katika dhulma katika hii miezi mitukufu, madhambi yake yanakuwa ni makubwa zaidi kuliko miezi mingine. Kwa hiyo tujichunge katika hii miezi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiadhimisha katika kitabu chake, lakini kadhalika vile vile mtume wake sallallahu alaihi wasallam kaielezea. Ndugu zangu katika imani, ala tambueni na zindukeni na tadaraka al-ayyam, tuyadiriki masiku tuliyobaki katika hii dunia, kabla al-fawati, kabla hujatoweka katika hii dunia, walnasta'id qabla al-mamati, na tujiandae kabla ya kufa. Fama hiya illa su'ai'at, mwanadamu uhai wake ule aliokuwa nao hayakuwa isipokuwa ni masaa machache tu. Baadhi ya ilmu wakasema ya kwamba mwanadamu ni sawasawa na dakika, kulama muda wote ambao ikiondoka dakika, tambua ya kwamba katika umri wake yeye kimepungua kitu katika umri wake. Kwa hiyo huu muda ambao Allah subhanahu wa ta'ala kakubakisha katika dunia hii, basi tabadari ila amali saliha, kimbilia katika matendo yaliyokuwa mema, kama alivyosema Al-Hasan al-Basri rahimahullah tabaraka wa ta'ala, badiru bil a'mali salih, kimbilianeni, shindaneni katika matendo yaliyokuwa mema kabla hakija kufikieni kifo. Fa inna, kwa hakika, ma andaitum, kile ambacho kitanufaisheni mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kile ambacho mlichokitanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kile ambacho mwanadamu atakokiacha basi atambue hicho kitakuwa ni chenye kurithiwa. Ndugu zangu katika imani, katika hii miezi ahlul ilmi, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala wanahimiza zaidi katika suala kupia katika matendo mema, kama tulivyokuwa ni wema katika miezi iliyotangulia, bali katika miezi hii inabidi tuwe wema zaidi, kwa sababu atakayefanya thawabu katika miezi hii ni sababu ya kupata ujira maradufu. Lakini kadhalika vile katika suala la madhambi, atakayekuwa anafanya madhambi katika miezi hii atambue ya kwamba itakuwa ni sababu ya kupata madhambi zaidi. Ittaqullah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, wa'lamu, na mtambue ya kwamba anna taqwa, kwamba taqwa sababu lilfalahi, ni sababu ya kufaulu, na walan tunala taqwa, haitopatikana taqwa illa isipokuwa bifi'li alawamir, kwa kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na manhiyatihi, na makatazo yake. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid.